Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na situation ambayo ilitokea hivi karibuni tu kama siku tatu zilizopita. Hii bwana inahusiana na situation nzima ya, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba bwana Harmonize alitoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Teacher, ambapo wakati huo pia vile vile Diamond Platnumz naye pia akatoa video ya wimbo wake unafahamika kwa jina la Naanzaje, ambapo Naanzaje ilianza vizuri, ilipokelewa vizuri, ikawa na views wengi tu pale YouTube, lakini baada ya muda ulivyozidi kwenda ni kwamba ghafla tu tukashangaa kuona kwamba views wameanza ku slow down. Kwa hiyo hivyo basi ndani ya masaa 10 tayari video ya kwa kipindi cha masaa 10 video ya Teacher ya Harmonize ilifikisha views milioni 1, lakini ndani ya masaa 10 hayo hayo video ya Diamond ilikuwa bado ina views takriban 764,000. Kwa hiyo ikaonyesha kabisa kwamba video ya Diamond bwana imechelewa kufikisha views milioni 1 na imechelewa kufikisha views milioni 10 wakati ya Harmonize ilitangulia. Kwa hapo wamepigana gap. So ukiachana na hilo basi, kutokana na kuanza kudorora kwa video hiyo, basi Diamond ikabidi agusie issue fulani hivi kuhusiana na wimbo wake huo Wanaanzaje. Lengo watu wengi sana wakawa wamesha tafsiri kwamba moja kwa moja ilikuwa lengo lake ilikuwa ni kama vile kwa ajili ya kuboost views na kuboost popularity ya wimbo wake huo Wanaanzaje video. Na watu wakadai kwamba ameamua agusie kiki zake ambazo zilimpa umaarufu sana hapo zamani mnamo mwaka 2010 alipokuwa katika mapenzi na bibie Wema Sepetu. Hivyo basi Diamond akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aligusia, aliweka kipande cha video ile ya wimbo huo Wanaanzaje, alafu akaandika kwamba nikitizama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za Mahaba Mazito na Madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kuepa kurekodi, hata show ikitokea natafuta sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuuchukulia serious, nilitoa tu kama bonus kwa kujua kwamba mashabiki zangu wamemisi nikiimba, wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda unavyozidi kwenda najikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila nikiusikiliza unanifanya nitamani tena kupenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. So hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz, anadai kwamba wimbo huo bwana anamkumbuka sana Wema. Hiyo watu wengi sana wakatafsiri kwamba Diamond amegusia hiyo issue ya Wema kwa sababu Wema ndiye msichana ambaye alimpa popularity kubwa sana kwa kipindi kile, na ukizungumzia kiki ambazo alitrend nazo sana Diamond ni kiki ya kudate na Wema Sepetu. Sasa aligusia hiyo ili mradi tu apate kutrend na video yake pia ipate popularity au exposure kwa mara nyingine tena. Sasa hii issue bwana ikaja ikafumua baada ya kama siku tatu hivi, ni kwamba siku ya leo Wema naye akaja na ya kwake. Wema akaja na ya kwake, akaandika kwamba nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na kaka fulani hivi, yani Diamond Platnumz alinishtakia na alishawahi kunitamkia pia kwamba hajawahi na hatowahi kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba na hicho kiapo kiukweli kikashindikana. Moral of the story, kupigwa na bebi wako nilikuwa napenda sana haswa pale kwenye kubembelezana. Yani yeye Wema anadai kwamba alikuwa anapenda sana kupigwa na Diamond kwa sababu baada ya hapo Diamond alikuwa akimbembeleza, ila sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, alafu iwe mara moja moja, sio daily. Sio lazima wote tufanane, kuna wasiopenda kupigwa, ila for me kushtua shtua one time is very healthy jamani, amesema hivyo Wema Sepetu. Na pia vile vile kuna picha za Wema zikimuonyesha akiwa kama vile ameumia hivi usoni, zimesambaa pia mitandaoni. Alafu kuna mwanadada akaja akacomment akasema kwamba kuna kipigo kimoja hivi na kikumbuka na picha zipo Wema Sepetu na ziposti, akacheka sana. And then Wema akasema kwamba ndo hicho hicho kipigo dada ninachozungumzia hapo. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo Wema naye amereplay ile posti ya Diamond Platnumz kuhusiana na issue ya mapenzi ya yake yeye na Wema. Yani Diamond alizungumzia mapenzi ya Wema yake yeye na Wema, and then Wema akaja akagusia issue kwamba kuna siku walishawahi kuzinguana, Diamond akamchapa makofi Wema. Lakini baada ya hapo ni kwamba sasa Mange Kimambi bwana akaidaka hii. Mwanadada Mange Kimambi aliidaka hii na akawa na yake ya kusema. Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba hapo nilipopigwa na Diamond akaja kulalamika na kutuonyesha majeraha. Watu tukamtukana sana Diamond vibaya mno kwa kumpiga mwanamke na kukemea wanaume wengine wenye tabia hizo. Leo tena Wema mwenyewe anasema kwamba alikuwa anapenda kubembelezwa baada ya kupigwa. Nimechoka kabisa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi akiwa anagusia hiyo hiyo story ya Wema na Diamond. Lakini akasema kwamba ila Wema hajielewi. Mange sasa anazungumza hapa, anasema kwamba Wema hajielewi. Domestic violence ni janga la dunia. It's disappointing pale mtu ambaye ni kioo cha jamii anaongea ujinga kama huu, kama vile sio kitu chochote cha maana. Anyways, nimejaribu kumuelewesha the applications of what she is saying on other women, but she doesn't seem to care. Kwamba ni kwamba kitu ambacho amekiposti Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram kimemkera sana Mange, lakini ameshajaribu kumuelekeza kwamba kitu ambacho anafanya akiwa yeye kama kioo cha jamii, akiwa hakemei mambo kama haya, ni kitu cha kuonyesha kabisa dhahiri kwamba hajielewi. Sasa Wema akaja akareplay hii posti ya Mange akasema kwamba ebu niacheni basi, uliza vizuri mwandishi au mwandishi niliyomtumia hizo picha nilimwambia nini? Kila mtu anaishi maisha yake sawa, sijielewi. Ukijielewa wewe inatosha dada yangu. So Wema bwana amempelekea moto vile vile, amempelekea moto vizuri tu Mange Kimambi baada ya kuja kuzungumza hayo mambo, yani ya kuja kumkandia kidogo Wema kwa namna moja au nyingine. Sasa Wema hii posti pia ikafika mpaka kwa Kari. Kari akasema kwamba bwana tusamee tu dada, anatafuta ugali, maisha ni magumu nyie. So hii issue yote ya hii issue ya Wema kujisema kwamba alikuwa anapenda vitu ambavyo vina happen kati yake na Diamond ni kwamba Mange amekuja amecomment hapa, amekuja kupigilia msumari kwamba Wema hana lolote analomaanisha hapo, lengo tu ni kwamba amesema hivyo ili mradi tu anatafuta status, yani anatafuta ile trending hapa town. So amesema hivyo ili mradi tu watu wamzungumzie, na hicho ndio kitu ambacho kina happen. Kwa hiyo hii hapa inamtengenezea benefit au profit kwa upande wake yeye Wema Sepetu. So hii issue ni kwamba kwa upande wake Wema amefanya hivi makusudi ili mradi tu watu waizungumzie zaidi, au ameibua hiki kihoja au hiki kibonzo kwa lengo hilo la kupata publicity. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Lakini haya yote yametokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz alivyogusia kwamba kuhusiana na mahusiano yake yeye na Wema baada ya kuona kwamba ngoma yake imepitwa na ngoma ya Harmonize katika swala zima la popularity. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.